Timu ambazo zilizoweza kusajiliwa kushiriki katika michezo hii, kwenye upande wa bao tulikuwa na timu 73, upande wa draft tulikuwa na timu 46, upande wa pool table tulikuwa tuna timu 28. Kwa ujumla tulikuwa tuna timu 147 ambazo hizo zote zilishiriki katika ngazi ya kata. Lakini tulikwenda kwenye hatua ya kanda ambapo bao kulibakia na timu 26, draft kulikuwepo na timu 20 na pool table kulikuwepo na timu 17. Na siku ya leo kwenye hatua ya fainali tumekuwa na bao timu 11, draft timu 6 na pool table timu 8. Mheshimiwa Spika, sambamba na michezo hiyo, ipo michezo miwili ambayo iliongezeka siku ya leo ambayo imeanzia hapa hapa kwenye hatua ya fainali. Mchezo wa kwanza ni bao la Gwaji ambalo ni bao la Kisafwa linachezwa hapa Mbeya mjini, lakini mchezo wa pili ni Mdako ambao unachezwa pia hapa Mbeya mjini. Na leo tumeweza kupata washindi kwenye upande wa bao la Kisafwa, lakini pia kwenye mchezo wa Mdako tumeweza kupata washindi.
Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze washiriki wote. Timu zilikuwa nyingi na ninyi mmefika fainali na leo hapa mmeshindana, mmeonyesha ujuzi wa hali ya juu sana. Ninawapongeza sana sana sana. Sasa kama alivyosema mratibu wa mashindano haya chini ya Tulia Trust ni kwamba tulipoanza haya mashindano hayakuwa kama hivi leo. Kwa hiyo tumeboresha, tunaendelea kuboresha na mawazo yenu bado yanakaribishwa ili tuendelee kuboresha. Maboresho, kundi mojawapo la maboresho ambayo tutayafanya ukiacha huu mchezo ambao umechezwa leo, na leo kulikuwa na wanawake waliokuwa wanacheza mdako. Kwa hiyo na wao watakuwa wameanza mwaka huu, watapatiwa zawadi. Vikundi viwili kutoka Iziwa walikuwa hapa. Sasa kwa sababu mashindano haya ya kete hayahusishi sana wanawake, na sisi tungetamani na wanawake washiriki kwenye haya mashindano, yataingia hayo mashindano ya mdako. Sasa hapa tulikuwa tunaulizana kama rede inaweza, ule mpira wa rede ule utengenezwe mdogo mdogo ili uingie na wenyewe kwenye kete, ili wanawake na wenyewe wapate nafasi ya kushindana. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya maboresho tutakayoyafanya, lakini pia nitoe wito wanawake, sio kwamba sisi ndo hatuwezi kucheza draft. Mimi mwenyewe pale nimemtoa knockout mwenezi wa CCM wilaya. Mimi mwenyewe mwanamke nacheza draft. Kwa hiyo na sisi wanawake tujitahidi kwenye haya mashindano, alafu baadaye yatakapokuwa yamekuwa zaidi, tutakuwa tunaweka mashindano ya wanawake peke yao na wanaume peke yao katika michezo yote, ili kila mmoja aone kwamba na yeye anashirikishwa katika michezo hii. Ni vizuri kujifunza na naamini tuko tayari kujifunza. Sasa kwa sababu ya muda, niungane na maneno yote aliyosema mratibu wetu. Kwa sasa tulianzia mashindano hapa Mbeya kwa mwaka jana, lakini mwaka huu kuna timu za kutoka nje ya hapa zimeshiriki. Sijajua zimetoka katika hatua ipi, kwa sababu Mbeya mjini tuko vizuri, kwa hiyo tunataka zawadi zote zibaki hapa. Lakini nitoe wito na niwaombe sana vyombo vya habari, kwa sababu mnapotusaidia kutangaza mashindano haya yanafika mbali zaidi na watu wanakuwa wanajipanga, kama ambavyo mlishirikiana na sisi na mnaendelea kushirikiana na sisi kwenye kutangaza ngoma za asili, basi naamini mtashirikiana na sisi katika kutangaza mashindano haya ya kete, ili tuwe tunapata washiriki kutoka kila mahali, tuonyeshe ushindani. Na sisi tutakuwa tunajitahidi kila mwaka kuboresha zawadi, ili mtu anayesafiri kutoka mbali akija kushindana hapa basi ajue kwamba anaondoka na kitita. Na mimi niungane na maneno walioyasema hapa, aliyoyasema mratibu kwa niaba ya kikosi kizima, sukuma kete vuta mkwanja.